Serikali yenu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, bado iko makini na itaendelea kuwatumikia Watanzania. Rais wetu amesisitiza Watanzania tuchape kazi. Rais wetu ameendelea kutuhamasisha Watanzania kuhakikisha nchi hii inabaki kuwa na amani, utulivu, lakini na sisi pia lazima tushikamane, tupendane. Muhimu zaidi, tuhakikishe kwamba usalama ni mkubwa kwenye maeneo yetu. Siri ya mafanikio, siri ya kuwepo kwa maendeleo ni utulivu na amani. Na hasa kama watu wake mnazungumza lugha moja, tutafanikiwa sana. Tulianza vizuri na awamu zote, kutoka awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hata ya tano ya hayati Dr. John Pombe Magufuli na hii ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka niwahakikishie, tutahakikisha tunasimamia amani na utulivu ndani ya nchi, mshikamano miongoni mwetu, utulivu wa maeneo yote, ili kila mmoja ajikite kwenye shughuli zake za maendeleo. Mheshimiwa Waziri, Mkurugenzi Mkuu, ambaye ndio wenye dhamana na kazi hii, asilimia iliyobaki ikamilike mapema. Wale walikuwa wanakaa hapa wanasubiri kwa hamu, wamechoka kuishi huko kwa kujiegesha kwa ndugu na jamaa. Kwa ujumbe wangu, tumalize haraka na hizi asilimia 4 hizi, na kwa sababu sisi tunaleta fedha wakati wote, panga watu wako vizuri, panga majukumu vizuri, wakamilishe kwa haraka, ili turudi tuwaite wananchi waanze kujipanga mpaka mwaka huu waanze kuishi hapa. Na wakati wote anzeni kuwaita viongozi wao kwa ajili ya elimu. Tunataka hapa eneo hili liwe la mfano, liko katikati ya jiji, ili wanaishi hapa ajue kwa eneo hili linahitaji usafi, eneo hili linahitaji umakini. Tena tuweke pia eneo la michezo watoto wadogo. Nikitoka hapa naenda kuangalia eneo la soko wa machinga, watakuwa hapa wanafanya biashara zao. Barabara za jirani ziimarishwe. Mkurugenzi mtendaji mstahiki meya, hakikisha mnaweka lami barabara za jirani hapa paonekane katikati ya jiji. Hii ni Kinondoni. Eneo hili liwe smart na liwe la mfano. Hapa tukifanikiwa, tupeleke Ubungo flats kama hizi, twende Ilala tujenge flats kama hizi zinaweza kuchukua watu wengi. Hivyo hivyo twende Temeke, Kigamboni, tutahamia tena majiji kama Tanga, Arusha, Mbeya, Dodoma, Mwanza na maeneo mengine, ili wananchi wengi wapate fursa.
Mradi huu kuna eneo kwa ajili ya kuingia, kuna kibanda kile kule ndio mahali pa kuingia, na kuna eneo la maegesho ya magari hapa, zaidi ya magari 150 yanaegeshwa, na kuna eneo la watoto kuchezea na kuonyesha kule, na kama utapata nafasi tutaenda kuonyesha. Lakini pia mifumo ya maji taka ipo ambayo tayari tumeshajenga, lakini hali kadhalika kwa kutambua kwamba hapa hili ni eneo kubwa na kutakuwa na taka ngumu, kuna vizimba ambapo tumejenga kwa ajili ya kukusanya taka ngumu. Mradi huu hadi hivi sasa katika utekelezaji tumefikia asilimia 94.